Ndugu zangu, zipo baadhi ya taarifa zinazoweza kutumika kuhujumu jamii nzima na wakati mwingine kusababisha unyanyapaa katika jamii. Kwa mfano, daktari aliyekosa uadilifu akitoa taarifa za ugonjwa wa mtu, aidha ugonjwa wa kurithi au ugonjwa tu fulani, inaweza kuleta unyanyapaa kwa familia hiyo. Pengine ni ugonjwa wa kurithi wa familia nzima, akatoa siri ya mtu mmoja tu, familia yote ikawa inanyanyapaliwa. Lakini vile vile unaweza ukatoa taarifa ya mtu na hiyo taarifa ikaleta vurugu kwenye jamii, vita pengine na mauaji. Kwa hiyo kuna kila haja ya kuwa na sheria hii na kutunga sheria hii na kuanzisha tume hiyo ambayo leo tunaizindua. Lakini vile vile kwa kuzingatia maendeleo makubwa ya kiteknolojia, taarifa binafsi za watu zinaweza kukusanywa, kuchakatwa na kutumika bila hata wahusika kufahamu. Ni mara ngapi tunasikia mtu taarifa zake zinatoka, zilishakusanywa tena ndizo kamili, zimechakatwa na kutumika, mwenyewe huna habari, unakuja kuziona tu. Sasa hiyo haikuwa sawa. Sasa licha ya uwezekano wa taarifa binafsi kutumika kwa hujuma, lakini pia taarifa binafsi ni biashara kubwa kwa makampuni mbalimbali ya kimtandao. Kwa hiyo hatuna budi kulindana ili tusitumike hivyo. Sasa kutokana na uhalisia huo, serikali imelazimika kuweka utaratibu wa kisera na kisheria ili kulinda taarifa binafsi za Watanzania zinazokusanywa, kuchakatwa, kuhifadhiwa na wakati mwingine kusafirishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na taasisi imara ya usimamizi na ukusanyaji wa uchakataji wa taarifa hizo ni nyenzo muhimu katika kujenga uchumi na mifumo ya kidigitali. Na hapa niseme leo tunapozindua tume hii, tume itambue kwamba ina kazi nzito sana, na hii ni tume muhimu sana kwa maisha yetu ya kijamii, kisiasa, lakini pia kiuchumi. Mifumo iliyotajwa pale na waziri, mifumo inafika 5 au 6, mnakwenda kuimonita na kuisimamia. Na mifumo yote haya yanakwenda, inaweza ikatumika kiuchumi, ikakuza uchumi wa kidigitali, kisiasa. Wanaotaka mamlaka wakatumia hiyo mifumo kisiasa, wakawasema wengine, wakapenya, lakini pia kijamii. Kwa hiyo usalama wetu kiuchumi, kisiasa, kijamii uko mikononi kwenu. Mwenyekiti wa tume, lakini pia mkurugenzi mkuu wa tume na wajumbe na wafanyakazi wa tume, maisha yetu yako mikononi kwenu. Heshima zetu ziko mikononi kwenu. Lakini kama ilivyosemwa hapa, kiuchumi tume hii inakwenda kuvutia mitaji kuleta nchini na mambo mengine ya kukuza digital inclusive economy itakwenda kufanywa hapa. Wajibu wa tume umesemwa vizuri sana na Mheshimiwa Waziri, nami sitaki nirudie, lakini niseme tu kwamba nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ihakikishe taasisi zote za umma na binafsi zinapaswa kusajiliwa, zinasajiliwa na kutekeleza sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kabla au ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Taasisi nyingi kama sio zote ziwe tayari zimesajiliwa. Lakini la pili, taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa binafsi zihakikishe zinazingatia matakwa ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na naitaka tume kutoa elimu kusisitiza wajibu wa taasisi hizo. Tatu, maafisa wa tume, data protection officers na tume, mna kazi kubwa ya kufanya. Nataka muifanye kwa weledi na ubora zaidi. Ninyi ni wadhibiti, lakini zaidi ninyi ni wawezeshaji. Nendeni mkafanye uwezeshaji ili watoa huduma mbalimbali waridhike na utunzaji wa haki binafsi nchini. Na ili azma na jitihada hizi ziweze kubainishwa Au ziweze kufikiwa. Zile jitihada zilizofanywa kwa muda mrefu, wizara pamoja na taasisi nyingine, tume mkazifanye zitimie. Lakini pia jambo la nne kwa Mheshimiwa Waziri, hii ni taasisi mpya na jukumu jipya kwa wizara yako. Kwa upande wa sera, hakikisheni mnafuatilia kwa karibu kazi za tume. Fuatilieni kwa karibu ili malalamiko yanayoibuliwa yashughulikiwe kwa haki. Tapenda wizara iniletee taarifa ya utekelezaji tuseme mara mbili kwa mwaka. Kwa nataka kuambia mara nne kwa mwaka kila robo, lakini itakuwa haraka sana. Mara mbili kwa mwaka ili tujue mwenendo tunakwenda vipi. Lakini hapa hapa niseme mkurugenzi mkuu wa tume hii ni polisi, lakini mwenyekiti wa bodi ni polisi pia. Kwa hiyo tunategemea kuona utendaji wa haki, kesi, uendeshaji wake na mambo mengine yote yanakwenda vile mafunzo yenu ya kipolisi polisi yalivyo. Lakini mwisho, baada ya kuwa na mfumo wa kisera na kisheria wa kulinda taarifa binafsi, sasa naitaka Ofisi ya Waziri Mkuu isimamie na kuhakikisha mifumo ya TEHAMA yote nchini inasomana, kama ninavyosema kila mara. Mifumo yetu ya TEHAMA isomane. Sio yule anaelekea kushoto, yule anakulia, yule yuko magharibi, mashariki. Hakuna kusomana, hakuna mawasiliano ndani ya serikali. Sasa natoa tena agizo jingine, ifikapo Disemba mwaka huu mifumo yote ya serikali iwe inasomana. Hivyo basi, Mheshimiwa Waziri na mawaziri wengine, Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini na mawaziri wa wizara zote na makatibu wakuu, na hasa makatibu wakuu, mwende mkasimamie hili liwezekane. Sababu nyinyi mkiweka mguu chini waziri hafanyi kitu. Lakini makatibu wakuu mkitaka, mkiongozwa na katibu mkuu wa wizara husika hii ya habari na TEHAMA, haya mambo yanaweza yakawezekana. Niombe sana mkashirikiane ifanywe. Lakini jingine ninalotaka kusema ni kwamba kuna taasisi muhimu ziko maeneo mbalimbali. Kwa mfano NIDA iko ndani ya mambo ya ndani, IGA iko utumishi, na tume hii iko wizara hii ya habari. Hivyo basi kuwe na mratibu ambaye yuko neutral. Kama ni tume basi uwe neutral, kwamba taasisi zote zile ambazo ziko maeneo mbalimbali zinakuwa regulated vizuri, na pengine mkaangalie sheria zilizounda hizi taasisi nyingine na ya kwenu, mnaweza mkaingiana vipi, kwa sababu mnaweza mkawauliza kule wakasema sheria yangu mimi inanilinda inasema hivi, na mwingine akasema vivyo. Kwa hiyo mkaangalie mnaweza kuharmonize, kuwasiliana kiasi gani na kufanya marekebisho ya sheria zenu ili kazi hii iende ikatendeke vizuri. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena sana kwa hatua hii tuliofikia. Matumaini yetu ni makubwa kwenu. Tunaiangalia tume mnakwenda kufanya nini, lakini tunamwangalia waziri, yale mambo uliosema pale, tume hii itafanya, tume hii itatoa, mifumo hii itatuonesha, tunaisubiri kwa hamu. Nadhani ndani ya mwaka mmoja tuanze kuona result hizo ambazo umeweza kutuambia. Lakini nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa kunipa heshima ya kushiriki tukio hili, na sasa nipo tayari kuzindua mfumo huu, lakini nimepewa na kazi nyingine ya kutoa vyeti. Niko tayari kufanya kazi hizo, na asanteni kwa kunisikiliza.